Onyesha, are you for the people or are you for Ruto? Sasa nasikia watu wanaenda kwa mkahawa these days after yesterday, day before, wanaenda kwa mkahawa sema "Nipatie Ruto." Chapati inaitwa ni Ruto, nipatie Ruto. Sasa anaanza kuharibu hata chapati yetu jamani. Mimi napenda chapati. Kama nitakuwa nikiambia nipatie Ruto, hapana, mimi nataka chapati. That's okay. We are all the same people. Anasema amepatiwa majina mengi, anataka ifike majina 10 ndio ajue atapata miaka 10. Urongo iko hapo, urongo mwingine iko hapo. Wakenya wamechoka, and this is the truth. But let me now say strongly 2 points. Number one, ametangaza ala, kwani wanarudisha mbuzi bwana? Hey, si akae mahali aliko. Sasa atakula wapi huyu mbuzi jamani? Mimi namuonea huruma. Weka mbuzi kando my friend. Acha tumalize. Now, 2 points. Akatangaza ye mwenyewe kupitia wizara yake ya Registration of Persons, Ministry of Interior, PS sijui anaitwa Bitok ama somebody like that. Akasema ukipata ID yako lazima ulipe 300 shillings. It was also in those estimates. 300. Ye mwenyewe anaweka hiyo kodi na ye mwenyewe anakuja kutangaza kwamba ameitoa. What does that tell you? In order for there to be consistency and to Kenyans to take you seriously, basi rudisha kila mtoto wa Kenya amelipa 300 shillings upata ID, arudishie hiyo pesa. Because orodha iko. Orodha iko hapo. You want to see that refund. Hao watoto wapate 300. 300 can help them. Ndio walikimbizana na Ruto wakamwambia, we sisi hatutaki 20 million ile umepatia Bishop Mwai.